Asanteni sana wazalendo. Bi Martha Koome amepatikana. Ruto finya Martha Koome kabisa. Huyu ni jaji mkuu ambayo amenyima Wakenya haki yao. Huyu ndio jaji ambaye amekataa ili sisi kama Wakenya tupate haki yetu chini ya mahakama yake na chini ya uongozi wake. Tumeona vitu ambayo inafanyika idara ya mahakama, vitu haieleweki. Huyu jaji ndiye alileta mambo ya wanaume na wanaume kuoana, mambo ambayo hatujawahi ona, mambo ambayo hatujawahi ona chini ya Maraga, chini ya Willy Mutunga, lakini tumeona chini ya Bi Martha Koome. Ati anaramisha, anakubali ya kwamba wanaume na wanamume anaweza oana, mwanamke na mwanamke wanaweza fanya uhusiano, ati wakuje na kitu ambayo inaitwa muungano, yani ama chama. Hiyo ni kumbafu, ujinga, ukiritimba. Ninakuunga Ruto 100%, finya Koome kabisa, aswa Koome, deal na Koome vilivyo. Koome huyu moja alituambia hot air. Koome huyu moja financial bill alidhinisha, ambaye inatukula sisi wa Kenya. Mambo ya housing, house levy, ye mwenyewe alidhinisha. Ruto, ninakuomba kama rais, finya Koome kabisa, na akileta kichwa shika, peleka Kamiti, aenda kaa huko Kamiti, ajue ya kwamba hapa Kenya hatutaki mchezo, hatutaki hulka ya uwalagai, hatutaki hulka ya ujambazi zoom kwenye mahakama. Tangu achaguliwe kama rais wa mahakama kuu ya Kenya yetu, hatujawahi ona faida lolote chini ya uongozi wa Bi Martha Koome. Mimi ninaunga rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, finya Koome, asua mahakama kuu, finya hao kabisa, hiyo hulka yao. Ukiangalia Sonko, mtu ambaye alifinya Sonko ni huyu Bi Martha Koome. Mimi pia leo nafurahia kwamba wakati William Ruto anafinya Koome, ninafurahi zaidi. Mfinye Koome kabisa, jinsi alifinya Sonko, ambapo Sonko leo hii hawezi simama kugombea kitu yoyote hapa Kenya kwa sababu hulka na tabia ya Martha Koome. Maraga alikuwepo, hakuwahi fungia mwanasiasa yoyote. Ukienda Willy Mutunga alikuwepo, hakuwahi fungia mtu yoyote. Tumekuwa na kina Amos Wako, hawakuwahi fungia mtu yoyote. Ndugu yangu, naomba hivi, Martha Koome, Ruto mfinye Martha Koome kabisa, kwa sababu huyu ndio jaji ambaye ametunyima haki. Huyu ndio jaji ambaye ametunyima uhuru. Huyu ndio jaji mkuu ambaye amedhalalisha Wakenya. Huyu ndio jaji mkuu ambaye anakanyaga haki ya Wakenya. Huyu ndio jaji mkuu ambaye amekuwa na hulka ya ukateli ya ambavyo vitu ambayo inafanyika kwenye idara ya mahakama hatuelewi, ya kwamba ukitoka kwenye High Court kwa appeal, ukienda katika kwenye koti kuu, koti kuu anabadilisha ile kitu ambayo High Court ambayo ilikuwa imepitisha. Inamaanisha kwamba Martha Koome, jinsi William Ruto anasema wanachukua hongo, ninaunga William Ruto 100% kwamba wanachukua hongo, kwa sababu kitu ambayo ukienda kwa appeal wale wanakubaliana nayo, ukirudi kwa Supreme Court wanaturn ile mambo ambayo ilifanyiwa kwa Court of Appeal. Ninaunga William Ruto, mfinye Martha Koome kabisa, mfinye na mfinye kabisa. Asanteni sana, Mungu awabariki.